Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Jana tumeshuhudia mchezo safi kabisa wa kombe la klabu bingwa hatua ya makundi dhidi ya miamba wa Afrika Al Ahly, lakini pia na wekundu wa Msimbazi Simba, na mchezo huu ukamalizika mara baada ya Simba kupata ushindi wa bao 1-0. Siku ya leo afisa habari wa klabu ya Simba anayefahamika kwa jina la Haji Sunday Manara akafanya mahojiano na moja ya kituo cha habari kinachofahamika kama Global Online. Wakati akizungumza na kituo hicho na baadhi ya waandishi wa habari, Haji Sunday Manara amefungukia mambo mengi sana ambayo ameweza kuona ni sawa au sio sawa. Lakini pia mwandishi akamuuliza kuhusiana na kile ambacho kinadaiwa kwamba Haji Sunday Manara amepewa siku 14 aweze kuiomba radhi Yanga mara baada ya kuweza kubadilisha nembo ya mdhamini na kuandika Visit Kidimbwi, huku kwa upande wa Yanga wao wakisema kwamba Haji Sunday Manara amedhalilisha brand yao. Kwa nini Haji Sunday Manara anafanyia vile brand yao, anazidi kuichafua, kitu ambacho uongozi wa Yanga ulimpa siku 14 aweze kuomba radhi. La sivyo kwa sababu kesi hiyo imeshapelekwa TFF, lakini pia kesi hiyo huenda ikapelekwa mahakamani kama hatoweza kuomba radhi. Haji Sunday Manara ameweza kuhapa kwamba hawezi kuomba radhi, lakini pia akasema kwamba nao wana kesi nyingi juu ya Yanga, juu ya baadhi ya viongozi wa Yanga, so nao kesi zao wataweza kuziamsha. Lakini pia issue haikuishia hapo. Haji Sunday Manara akaulizwa, je, kutokana na kikosi ambacho amesajili Yanga Sports Club kupitia dirisha kubwa la usajili, lakini pia na usajili ambao ameufanya kupitia dirisha dogo la usajili, ni mchezaji gani ambaye anacheza Yanga anaweza akajiunga na Simba? Haji Sunday Manara akasema kwamba kwa haraka haraka haoni kama Yanga wana mchezaji ambaye kwa sasa anaweza akajiunga na Simba. Lakini pia akazungumzia issue ya wale ambao wanamchukua Luis Miquissone wa Simba kumlinganisha na Carlinhos, akasema wale watu kwa kweli wanamkosea adabu Luis Jose Miquissone, mtoto wa Msumbiji, kwamba uwezo alionao ni zaidi ya kikosi kizima cha Yanga. Kwa hiyo hauwezi ukamfananisha Carlinhos lakini pia na Miquissone. Lakini pia akasema kwamba yeye mwenyewe akivaa jezi anaweza akapambana na Carlinhos na akampindua, lakini Carlinhos sio wa kulinganisha na Miquissone. Lakini pia akaulizwa, je, katika kikosi kizima cha Yanga kweli hawezi kumuona mchezaji ambaye ni bora zaidi ambaye anaweza akajiunga na Simba moja kwa moja? Ndipo akamtaja Faisal Salum Toto, kwamba Faisal Toto angalau ndiye ambaye anaweza akapambana kuingia katika kikosi cha Simba, sio kuingia moja kwa moja, ila ndiye anaweza akapambana akapata nafasi, lakini huenda akatokea sabu, sio moja kwa moja katika first 11. Akasema kwamba Faisal Toto ndio mchezaji ambaye angalau kwa Yanga anaonekana kuwa na uwezo mzuri. Kwa hiyo akasema katika kikosi cha Simba mchezaji wa Yanga ambaye wanaweza kumuhitaji ni Faisal Toto. Alipoulizwa kuhusiana na wachezaji wa kimataifa akasema hakuna mchezaji yoyote wa kimataifa ndani ya Yanga anayeweza kusajiliwa Simba kwa sababu uwezo wao ni mdogo sana. Lakini kwa Faisal Toto akasema kwamba yeye ndo mchezaji pekee ambaye ndani ya kikosi cha Yanga anaweza akajiunga na Simba. Ukiangalia kikosi cha sasa hivi Simba walichonacho ambacho kinaendelea kufanya vizuri zaidi katika kimataifa, lakini pia na ligi za ndani nikimaanisha VPL. Je, we una maoni gani kuhusiana na maneno hayo? Lakini pia Haji Sunday Manara kuhusiana na Faisal Toto kuonekana kwamba yeye ndo mchezaji ambaye anamvutia, lakini pia mwenye uwezo wa kuingia moja kwa moja katika kikosi cha Simba. Unahisi ni kweli Simba wanaweza kaanza kumtafuta Faisal Toto kwa sababu ya uwezo alionao? Na je, Faisal Toto kusifiwa na Haji Sunday Manara, hii unaichukuliaje? Unaweza ukashare maoni yako ipata comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.